Mtazamaji wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Tuko hapa Kariakoo Msimbazi B. Niko na shabiki wa Young Africans akiwa na gazeti la Mwananchi Sport, atueleze kilichoandikwa hapo. Mimi niko na gazeti la Mwanasport tayari nilishapitia taarifa za Simba kwenye gazeti hili. Tuende tukapitia taarifa za Young Africans. Picha kubwa hapa yupo Morrison. Nini kimejiri kwa upande wa Young Africans? Kumbuka Jumamosi wana mchezo dhidi ya Al Hilal, klabu bingwa barani Afrika. Wanashuka dimbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Karibu. Brother, habari yako?
Asante dada za niko poa.
Uko poa? Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa wa afya.
Unaitwa nani na unatokea maeneo gani?
Mimi naitwa Tadeus Mguba kutokea Mabibo Lwanga.
Mabibo, tumekuta Kariakoo kwenye kijiwe cha magazeti. Vipi taarifa za Young Africans huko kwema?
Huko kwema sana dada, tuna furaha kama unavyoona hapa gazeti langu linavyoandika Nabi anusa rekodi ya Wenger. Nimefurahi sana.
We, Nabi huyu tunamjua sisi.
Huyo huyo Nabi kocha wa Yanga.
Mbona ameenda mbali sana?
Unajua Nabi mpaka saizi ana mechi ngapi alizocheza hajapoteza hata moja kwenye ligi. Umeona? Kwa hiyo hata Arsenal miaka ya nyuma Wenger ilikuwa hivyo.
Walikuwa hivyo na hata rekodi pia za timu ambazo hazijawahi kupoteza mpaka sasa duniani, mojawapo ni Okay.
Walikuwa hivyo. Ni Young Africa ya.
Nini kingine kimeandikwa kwenye gazeti lako la Mwananchi Sports? Tukiangalia pia huku juu.
Huku juu hapa wanakwambia Juma Mgunda amtaka Fei Toto.
Juma Mgunda anamtaka Fei Toto, mpo tayari wananchi kweli?
Hatuwezi kuwa tayari, uweze kumuuzia adui yako silaha dada. Ni ngumu sana.
Mbona wao waliwauzia?
Na walituuzia nani?
Kipindi kile Mistambo alitoka kule akaja kwenu.
Hamisi Tambo hao walimwacha. Baada ya kumwacha Yanga wakamchukua.
Kwa hiyo hamwezi kukubali Fei Toto aende.
Asi hatuwezi tukamuuzia adui yetu silaha, labda kwa watu wengine.
Kwa watu, lakini sio Simba.
Sio Simba.
Sawa, tuangalie nyingine hapo inasemaje?
Nyingine inasema Kibadeni Mayele ni bora kuliko Phiri.
Mayele ni bora kuliko Phiri. Wewe ili unalikubali kwa asilimia ngapi?
Ili mimi kwa 100% kama unavyoona Mayele anavyofanya maajabu yake. Kila mechi anatetema. Mechi ya mechi ya kwanza katika klabu bingwa kama ulivyoona mechi mbili ana goli 6. Kwa hiyo na imani hata hiyo mechi ya Jumamosi Mayele anaweza akapiga hat-trick tena.
Tena kwa Mayele atakuwa mtu wa hat-trick za CAF.
Kabisa yani.
Unakumbuka sasa hivi anayeongoza kwa goli kati ya Mayele na Moses Phiri ni Moses Phiri ana goli 4, lakini
Kwenye ligi sawa, lakini kwenye klabu bingwa sisi tunaangalia klabu bingwa kwenye ligi kama unavyoona.
sasa hivi mmeconcentrate na klabu bingwa sana.
Klabu bingwa ndo tunaitaka sana Ikiwezekanika tuchukue.
Kwa hiyo unaungana na Kibadeni moja kwa moja kwamba Mayele ni bora.
Mimi naungana na Kibadeni moja kwa moja yani.
Vitu gani ambavyo vinampa ubora Mayele kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu tayari ni mzoefu au kuna kingine?
Yani kiujumla kwenye ligi Mayele, yani ligi tayari kashaizoea.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana utakuta huenda mechi kama inaanza kipindi cha kwanza wanamkamia sana, lakini kipindi cha pili anaweza kufanya maajabu yake ya kuwafunga.
Sawa, na gazeti la Mwanasport nalo limeandika habari mbalimbali za Young Africans.
Ndio.
Inasema tizi lao CAF 2022 Yanga imepania kutinga makundi kwanza. Bana, mnatoboa?
Tunatoboa dada.
Na hasira?
Yaani tunatoboa nakwambia. Akijichanganya yule Al Hilal anaweza kapigwa nje ndani.
Takriban miaka 24 hamjatinga tu makundi.
Ni kweli kutokana na mwanzo kikosi chetu kama ulivyoona, lakini kwa sasa hivi kwa Yanga hiyo, huu ni wembe ule, yani huu ni wembe anayotia unamnyoa. Anayokanyaga unamnyoa.
Bana wewe. Sawa, tuangalie gazeti la Mwanasport lina taarifa gani nyingine. Hapa naona Al Hilal wameandikwa.
Hapa maandika Al Hilal pressure, pressure tupo Jumamosi. Lazima uwe na pressure.
Bana wewe.
Wewe kwa Yanga ile lazima uwe na pressure.
Kwa Yanga hii lazima na press.
Lazima uwe na pressure.
Okay, tuangalie taarifa nyingine hapa. Kuna golikipa Diarra.
Tunakwambia Diarra aweka rekodi mpya ligi kuu bara.
Rekodi gani hiyo ameiweka? Na si alifanya maajabu na rekodi nyingi kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Ni kweli pale kama tulivyoangalia mechi, yani kiujumla nilivyoona kwa rekodi ya Diarra kutokana na kuanzia anzi hajafungwa katika ligi. Kwa hiyo ni rekodi kubwa sana.
Amefungwa, lakini wanasema kwamba kuna rekodi ambayo aliweka, kuna mipira pasi 45 alipiga bila kupoteza. Aliingia kwenye mchezo, alikuwa ni moja ya watu ambao walianzisha mashambulizi kwa asilimia nyingi sana.
Ndiyo ni kweli. Ni kweli hivyo hivyo dada, ni kweli.
Golikipa ni Diarra, ni golikipa wa aina gani mpaka sasa kwenye ligi yetu?
Kwenye ligi yetu. Yani ukimzungumzia Diarra, yani unazungumzia goalkeeper bora kwa ligi ya Tanzania. Sijajua kwa kwao, lakini kwa kwetu ni goalkeeper bora sana.
Sawa, hapa taarifa nyingine ya Young Africans kwenye gazeti la Mwanasport inasema BM3 Kisinda balaa kambini. Wachezaji wenu huku kuna Morrison, huku kuna Kisinda.
Huku na Kisinda ya. Kwa yani huku akitokea Morrison, huku anakuwa nani?
Kisinda. Kwa hiyo kule anakimbiza huko anakimbiza, akimwaga maji Mayele anayo.
Kisinda tulishuhudia mechi yake ya juzi dhidi ya Ruvu Shooting. Vipi, moto umewaka au bado apewe muda?
Mimi nilivyoiangalia ile mechi naona moto umewaka kwa sababu hata wale wapinzani wetu wale JKT Ruvu wale ule Ruvu Shooting walikuwa yani wakishika mpira mabeki wawili wa Ruvu Shooting wanamkamia Kisinda. Ndio.
Tumalizie taarifa zako kwa upande wa Young Africans. Hapa kuna picha ya kocha Nabi pamoja na Cedric Kazi.
Hapa Zahera na Zahera. Hapa amesema Zahera amkabidhi faili la Ibenge.
Nabi wewe umekabidhiwa faili la Ibenge. Bana wewe, mambo yanakuwa makubwa.
Kwa bwana hawa jamaa fanya hivi fanya hivi tumalize mchezo.
Okay, tumalizie hapa. Nabi asisitiza ni mpaka kieleweke. Hii ni kuelekea tu klabu bingwa, mambo yamekuwa mengi.
Yani yoyote ni msisitizo kwenye klabu bingwa. Kwa yani tutapambana mpaka kieleweke. Tuvuke kwenye hatua hiyo.
Tumalizie hapa, kuna picha ya Fiston Mayele, nini kimeandikwa hapo?
Ndio. Hapo masema Mayele apasua anga kimataifa.
Zile hat trick hizo au kuna kingine?
Ni zile zile zinaendelea yani.
Tumalizie taarifa ya Khalid Aucho ambaye ni kiungo wa klabu ya Young Africans.
Aucho
Awania tuzo Uganda.
ania tunzo ya Uganda.
Yes, kuna taarifa zimetoka kwamba Aucho ni mmoja wa wachezaji ambao wanawania tuzo kule nchini Uganda. Hii je, inawapa nguvu kiasi gani kama mashabiki wa Young Africans kuona mchezaji wenu anawania tuzo kutoka katika nchi anayotoka?
Kwanza mimi naweza nikasema kwa hii ni furaha kubwa kwangu pamoja na klabu yetu ya Yanga. Kwa mchezaji wetu ni bora, ni mzuri mpaka anaenda kuwania tuzo hizo. Kwa hiyo anastahili.
Shukran sana, nikutakie kila la heri.
Asante dada, nashukuru na wewe.
Na mtazamaji wa Ayoma Media, nilikuwa hapa maeneo ya Msimbazi B Kariakoo nikizungumza na wadau wa soka kwenye kijiwe hiki cha magazeti, na tayari tumepitia magazeti mbalimbali la Msimbazi, lakini pia la Mwananchi Sports, na hapa nilikuwa mimi na gazeti la Mwana Sports tukisoma magazeti yote hayo kwa pamoja kuangazia taarifa mbalimbali za michezo. Nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, lakini mimi ni Zaina Mohamed. Asante.